Leo nilikuwa namuuliza Mungu tujifunze juu ya nini, lakini nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu anasema na mimi kwa habari ya kukumbushana kuhusu unyakuo. Tukumbushane kuhusu nini? Unyakuo. Tunapoendelea na maisha ya hapa duniani, mara nyingine kanisa linakuwa kama linajisahau kabisa kwamba wao hapa duniani ni wapitaji. Watu wanaanza kuishi kana kwamba wataishi hapa milele, kana kwamba hatima yao itaishia hapa. Mgeukie jirani yako, mwambie sisi ni wapitaji hapa duniani,
Sisi ni wapitaji hapa duniani,
makao yetu ni kwa Baba.
Makao yetu ni kwa Baba.
Muda wowote hapa tunaweza tukaondoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, huwa kinafika kipindi ukiliangalia kanisa linavyofanana, alafu kafananisha na maneno ya Mungu yanavyosema, unaanza kujifikiria. Kuna siku moja nikawa nawaza kama Mtume Paulo akifufuka leo, injili nyingi ataanza kuhubiria kwenye makanisa haya haya yaliyookoka, kwa sababu wokovu unaanza kubadilika. Watu wanaanza kuuchukulia wokovu kama kitu cha kawaida. Wokovu unaanza kuchanganywa na mambo ya dunia, yale mambo ambayo yalikuwa yanakemewa zamani, sasa hivi yanaanza kuonekana kitu cha kawaida. Yanayoweza kuonekana mambo ya kawaida kwa wanadamu, kwa Mungu sio ya kawaida, na Mungu hajawahi kuzoeleka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu huyu huyu tunayemtumikia ndiye Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli jangwani, wakatoka. Wakati wanatoka kwenye nchi ya Misri, walitoka wakahesabiwa wababa kuanzia vijana wa miaka 20 na wanaume wanaoweza kwenda vitani, wakawahesabu wakawa 630,000. Sasa 600,000 kwenye mkutano wowote wa baba huwa ni wachache, ukihesabu wa mama na watoto wanakuwa wengi. Sasa maanake ukipiga mahesabu ya haraka haraka, mkutano huu unakaribia watu milioni 2 walioiona nchi ya Misri wakaenda kuingia Kanaani. Sasa kwa sababu Mungu huyu tunayemtumikia sio Mungu wa kawaida na sio Mungu wa kuchezea.
Amen. Ndio Baba.
Walioiona nchi ya Misri na wakapata nafasi ya kuingia kwenye nchi ya Kanaani ni wawili kwenye ule mkutano, na ule mkutano Mungu akauweka jangwani, akasema watu wa namna hii siwezi kwenda kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi, wataenda watoto wao. Sasa mnisikilize kwa makini. Sasa hivi kanisa tunategemea tukio kubwa la unyakuo. Unyakuo ni ujio wa Yesu. Huu ujio wa Yesu ambao atakuja, dunia haimjui, haijui kwamba ameshakuja. Atakuja kwa ajili ya kanisa tu na kulichukua kanisa kwenda nalo mawinguni. Sasa kwenye hii taarifa ya unyakuo, kwa sababu unyakuo ni tofauti na lile parapanda litakalopulizwa na siku ya mwisho, unyakuo unaanza kwanza ili kanisa likatoe hesabu ya yale yote liliyoyafanya, alafu pia kukawe na sherehe ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaimbwa kipindi tukiwa tu watoto, nilikuwa napenda sana kusikia. Ulikuwa unasema waliokufa katika Kristo watafufuka, tulio hai tutabadilishwa. Unaona, waliokufa katika Kristo watafufuka, alafu tulio hai tutabadilishwa. Kuna ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ndio huo unyakuo ambao unahusu watakatifu tu, wala ambao sio watakatifu hawahusiki kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu ambao sio watakatifu wapo wamejaa makanisani. Ngoja niwaambie jambo moja, kusali sio shida. Shida ni kuwa na Yesu kwenye maisha yako.
Yaani umshike Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ayabadilishe maisha yako kweli kweli. Unapoamua kumfuata Yesu, amua kweli kweli, huwa hatuamui nusu nusu. Kuna ufufuo wa kwanza. Huo ufufuo wa kwanza, wale waliokufa katika Kristo wanafufuliwa. Maanake amekufa, amemwamini Yesu, amekufa katika Mungu, wanafufuliwa. Na wale walio hai, wale wa Mungu wanabadilishwa, wanaenda kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Wakati wanaenda kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni kwenye hilo tukio la unyakuo, dunia haijui. Na ndio maana maandiko yanasema wawili watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Mimi nakuombea wewe uwe mmoja kati ya wale watakaotwaliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina Baba, amina.
Na kuombea wewe, sala yangu na mahubiri yangu, natamani sana kwamba watu wote tunaowahubiria Mungu awape neema ya kunyakuliwa siku ile ya unyakuo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana inawezekana.
Amen.
Inawezekana mtu akasema ni mimi na Yesu, Yesu na mimi, ya dunia yote na yachukia.
Amina Baba.
Halakashakata baradai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuishi maisha ya wokovu ni maamuzi na dhambi ni maamuzi, kwa sababu ili mtu atende dhambi ni mchakato mrefu sana, mpaka amekaa na serikali ya kichwa chake ameamua. Mfano, mtu anataka kwenda kuzini, wataanza kama ni simu, watatumiana message, halo halo, nini nini, mpaka kuja kwenda kuzini yani ni harakati ndefu sana, ambayo kwenye hii harakati kama akiamua anaacha. Kwa hiyo ili uwe na Yesu ni maamuzi, na ili uishi kama dunia inavyotaka ni maamuzi. Wewe unaweza ukaamua ukawepo kwenye unyakuo. Sala yangu na maombi yangu ni kwamba siku ya unyakuo wewe usikose, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Unaonaje ukawa mhubiri unahubiria watu halafu unyakuo ukafika na maandiko unayajua, wakanyakuliwa waumini wawili watatu kanisani kwako na wewe uko madhabahuni ukaachwa? Jambo baya sana, jambo baya sana ambalo sitamani mtu limkute jambo la namna hiyo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 91, nikiwa mdogo sana. Kipindi hicho mzee wetu alikuwa ameshaasi mambo ya Mungu, alikuwa hataki. Mara ya kwanza alikuwa mchungaji, alichunga kanisa kama miaka 30. Baadaye kipindi hicho tukiwa wadogo akaamua kuasi, akawa hataki na familia yake iende kanisani. Hasa siku hiyo tulikuwa tumetamani kwenda kanisani, tukazuiwa. Tukaanza kuomba ndani. Tulikuwa na kaka zetu, nilikuwa na kaka zangu hapo na dada zangu, tukaanza kuabudu. Tulivyoanza kuabudu nikapata usingizi wa ghafla. Nikapata usingizi wa ghafla nikiwa mdogo. Tumeendelea kuabudu, mimi nikawa nimeshahama, nikaanza kuoneshwa moto wa jehanamu. Na uona moto wa jehanamu, naona malaika amenishika mguu wangu, akaniambia usipoishi maisha ya kumpendeza Mungu nitakutupa kwenye huu moto. Nikapiga kelele baba. Sasa kumbe walikuwa wameshaabudu wakaomba, alafu wakatoka na nje. Walivyoniangalia mimi wakajua nimesinzia, kumbe nipo kwenye usingizi wa maono. Nikapiga kelele, nikakurupuka na kimbia. Wakaniuliza kuna tatizo gani? Maana nilipokuja kuangalia hivi nimebaki peke yangu ndani. Wananiuliza kuna tatizo gani, nawaambia nimeona moto wa jehanamu. Wala wao hawajawahi kuuona. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho hawakijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani Mungu akuoneshe jehanamu ilivyo, angalau ione tu hata kwa sehemu, ili uchague kwa akili zako timamu kwamba je, niende au nisiende? Maana uwezo wa kwenda jehanamu upo kwenye maamuzi yako, na uwezo wa kwenda mbinguni upo kwenye maamuzi yako. Unaweza ukaamua kwamba ni mimi na Yesu, mimi na Yesu milele, hakuna atakayenitoa kwenye mazingira hayo. Lakini pia unaweza ukaamua ukamwacha Yesu. Unajua Mungu huwa hamlazimishi mtu, Nazungumzia unyakuo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Baba.
Miaka mingi baadaye, nakumbuka ilikuwa mwaka 2016, Mungu akaja akanionyesha kwenye unyakuo hali itakavyokuwa kwa watu walioachwa. Ay, sio kitu kirahisi, maana baada ya unyakuo ile neema inaisha. Sasa hivi tunaokolewa kwa neema na tunalindwa na damu ya Yesu. Maanake shetani hana uwezo wa kukufanya chochote.
Amen.
Ukisema kwa jina la Yesu anaachia biashara zako. Ukisema kwa jina la Yesu anaachia watoto wako. Sasa baada ya unyakuo ile neema inaondoka. Kwa hiyo mtu atakayebaki baada ya unyakuo atajiokoa kwa nguvu zake mwenyewe. Na mbaya zaidi, na mauti inaondoka. Maanake mtu anaweza akawa anatamani kufa na kufa hakupo. Ngoja tusome maandiko kidogo kwa habari ya unyakuo. Sasa hivi hata injili nyingi zinazopendwa ni injili ya kuambia watu mazuri. Uambie tu kwamba nyinyi mtafanikiwa. Hivi hata kwa akili ya kawaida tu ya haraka haraka, Mungu huwa hapatani na watu wenye dhambi. Kama hapatani na watu wenye dhambi, mfano huyu mtu unajua kabisa huwa anaenda kwa mganga, ila anakuja kwenye maombi. Analewa, anakuja kwenye maombi. Mungu atamfanikisha kwa njia ipi? Labda kwa njia zingine za kishetani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Natamani Bwana anisomea Biblia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17.
Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosali tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amen. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, alafu watakaokutwa wakiwa hai kwenye hicho kipindi wanabadilishwa. Maanake wanavua hii miili ya kawaida hii inayoharibika, miili ya nyama wanaivua, wanavaa mwili wa rohoni, wanaenda kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Ulishawahi kuota ndoto unajiona unapaa? Wangapi walishawahi kuota ndoto za namna hiyo? Unaona ukiwa unapaa kwenye ndoto, si mpaka unaweza kuwa unafikiria una mabawa. Roho yako ina uwezo wa kupaa. Kwa hiyo unapoona hivyo kwenye ndoto, maana yake roho, kwa sababu roho huwa hailali, haisinzii, mwili ndio unaolala, lakini roho yenyewe ipo tu. Na ndio maana kwa sababu Mungu ni roho, halali wala hasinzii. Kwa hiyo wewe ukiwa umesinzia, roho yako haijasinzia. Roho yako unaweza kukuta inapigana na mashetani kwenye hicho kipindi. Roho yako unaweza kukuta imeenda kuwatembelea watu, inawaombea. Na ndio maana mtu anaweza akasema, nimekuona kabisa mtumishi wa Mungu umekuja kuniombea. Roho yako ilienda ikafanya huduma ikarudi. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akajiona anapaa, anapita kwenye milima, anaangalia kwa chini kuna manyoka, sijui kuna watu wanamkimbiza, anapaa. Sasa roho yako ina uwezo wa kupaa.
Amen. Amen.
Tutakapobadilishwa kuvikwa miili ya rohoni, miili isiyoharibika, tunanyakuliwa, tunaenda kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Sasa hapo ndipo maandiko yanaposema watu wawili watakuwa wanakwenda barabarani, watu wawili au watatu watakuwa wanaenda barabarani, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Mimi na shida na huyo anayeachwa. Unajua, akiachwa na anaijua Biblia ni changamoto. Bora Asiwe anajua chochote, akaachwa huyu mtu alafu anajua neno la Mungu, ni changamoto sana, kwa sababu atakuwa anajua nini kitafuata baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 51 na 52. Mtume Paulo hapa anazungumzia swala lile lile la miili hii kubadilika.
Wakorintho wa kwanza sura
Sura ya 15 mstari wa 51 na 52.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 52 nasema, angalieni nawaambia ninyi siri,
Angalieni nawaambia ninyi siri.
Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Anaposema hatutalala sote, anamaanisha hatutakufa wote.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilishwa, tutabadilika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anapokuja kwenye unyakuo, kitakachotokea wale waliokufa wanafufuliwa, sio wafu wote waliokufa katika Kristo, na wale ambao wanaishi sawasawa na Mungu anavyotaka, wenye chapa ya Yesu ndani yao. Siku moja ilikuwa mwaka, nakumbuka ilikuwa mwaka 2016, nilikuwa nachunga kanisa maeneo ya Mwanza. Mzee mmoja akanifuata, ananiambia ameota ndoto. Alikuwa kwenye maombi ya kufunga, Mungu akamwambia neno moja kwamba unaijua tofauti yako na mchungaji wako? Akasema siijui. Akaambiwa hivi, tofauti yako na mchungaji wako ni moja tu, yeye ana muhuri wangu, yeye ana muhuri wangu, wewe hauna. Ana chapa yangu, wewe hauna. Ndio maana hamuelewani. Yule baba alikuwa msumbufu, ila kwa sababu ya mambo ya kichungaji mnachukuliana, lakini kwa kipindi hicho alikuwa ni msumbufu, hujawahi kuona. Sasa kanikuta ananiuliza chapa ya Kristo ni nini? Nikamwambia chapa ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Akasema mbona mimi nimejazwa Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, mbona Mungu amenitokea leo na niambia mimi sina chapa yake? Nikamwambia kujazwa sio tatizo, ulivyojazwa mnaishije na Roho Mtakatifu? Ni sawasawa na unajua maisha ya kuishi na Roho Mtakatifu ni kanisa linafananishwa na bibi harusi. Sasa wanandoa wengi wanaweza wakawa wanaishi kwenye ndoa ila walishaachana, ila bado wanakuwa pamoja. Mlishawahi kuona ndoa za namna hiyo? Kwamba wanandoa yani kiuhalisia walishaachana kabisa, ila wapo pamoja kwa sababu ya watoto. Sasa na kwenye mambo ya Mungu yako hivyo, hao watu wawili yani huyu mtu na Roho Mtakatifu wanaweza wakawa walishaachana zamani sana, hawana mahusiano yoyote, ila wanaishi kwa sababu huyu pale kanisani akifa anategemea watakuja kumzika ili afe Kikristo. Anaenda kanisani ili watu wasije wakamuona kwamba siku hizi amekuwa mpagani, hata kanisani haendi. Anaenda kanisani kwa ajili ya watu. Ni sawasawa na wanandoa wanaoishi kwa ajili ya watoto, kwamba wao walishaachana kiuhalisia, sio wanandoa tena, walishaachana na hawapendani kabisa, na wanaweza wakawa na mipango hata ya kuuana, ila wanaishi kwa sababu ya watoto.
Au mwingine anaweza akawa anaishi anasikilizia sikilizia apate nauli. Sasa na mtu anaweza akawa yupo kanisani ni kama mtumishi wa Mungu, ni kama amejaa Roho Mtakatifu, na mbaya zaidi, unapojazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha, kile ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu hakunyang'anyi. Kwa sababu kipawa cha Roho Mtakatifu hakikuingizi dunia, hakikuingizi mbinguni. Yaani kipawa cha Roho Mtakatifu ni sawa sana vile Mungu amekupa labda kuimba. Ukitenda dhambi Mungu hakunyang'anyi. Utaimba vizuri sana na wingu linashuka, ila tu wewe unakuwa mpiga debe mbinguni wengine. Unakuwa mpiga debe, wengine wanasafiri, wewe hausafiri. Mimi nakuombea wewe uwe miongoni mwa wale wasafiri wanaoelekea mbinguni kwa jina la Yesu.
Amina Baba, amen.
Roho Mtakatifu yupo hapa duniani analiandaa kanisa. Na Yesu alizungumza kwenye siku za mwisho kuna watu watakuwa na chapa yake. Chapa ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kama uko sawa na yeye, roho yako itajua. Maana Biblia inasema roho zetu huwa zinashuhudia pamoja na roho wa Mungu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kama umekosana na Mungu, roho yako itajua. Unajua kabisa kwamba hapa akija Yesu hapa mimi naachwa. Ukiona jambo la namna hiyo ndani ya moyo wako, anguka utubu, kwa sababu haujui wewe mwisho wako wa hapa duniani ni saa ngapi. Ndilo fumbo ambalo Mungu amewapa wanadamu. Laiti watu wangejua hata kabla ya unyakuo haujakukuta. Maana mwingine anaweza akasema unyakuo, walisema mbona tumewakuta wanasema unyakuo. Sawa. Achilia mbali hili swala la unyakuo. Unajuaje kama utafika mwezi ujao? Kuna watu wana mipango na laiti wangekuwa wanajua kama maisha yao hata ni mafupi namna hiyo, na mipango asingekuwa nayo. Unaweza kukuta na mipango, anawekeza, anadhulumu na watu, anawekeza, kumbe anakufa mwezi unaokuja. Kumbe anauliwa na bodaboda mwezi unaokuja. Hajui. Kwa hiyo maisha yetu wanadamu ni kama fumbo ambalo sisi hatuwezi kulifumbua. Daudi akamwomba Mungu akasema, laiti Mungu ungenijulisha siku zangu ili nijue nilivyo dhalili, nilivyo dhaifu. Manake Daudi alikuwa anataka ajue yeye ataishi miaka mingapi. Mbona maisha yanaenda halafu watu wanakufa wanakatika ghafla? Kwa hiyo hata kabla ya unyakuo kuna kitu kinaitwa kifo. Na maandiko yanasema mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo huyu mtu anayesubiria unyakuo anatakiwa ajiandae muda wowote, kwa sababu haijui yeye ataondoka lini hapa duniani. Anaweza akawa na mipango yake, kumbe mwezi wa 10 hafiki. Sasa kama ana mipango yake mingi, kumbe huyu mtu mwezi wa 10 hafiki, ni bora katika mipango yake yote mpango wa kwanza ukawa ni mpango wa kwenda mbinguni, alafu yale mambo mengine yote ataongezewa. Dalili za kwamba unyakuo umekaribia ni zipi? Ngoja tuangalie dalili baadhi. Malapalasoshika paradeshia. Dalili ya kwanza ya kwamba unyakuo umekaribia, unapoyaona hayo ujue kwamba muda wowote Yesu anaweza akaja. Nasikiliza, Biblia inatufundisha kuhusu dalili tu, haituelekezi ni siku gani. Akitokea mtu yeyote anakuambia mimi nimeoneshwa unyakuo ni tarehe 27 labda mwezi wa 9, huyo ni muongo na wala usimsikilize. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipokuwa anafundisha kwa habari ya unyakuo akasema yeye mwenyewe haijui siku, hata malaika walioko mbinguni hawaijui siku, ila Baba wa mbinguni ndo anayejua siku. Kwa hiyo akitokea mwanadamu mwingine, kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho, watu watakuja na mafundisho mengi. Akitokea mwanadamu mwingine anakuambia kwamba yeye Mungu amemuonesha hiyo siku yenyewe direct, Ni muongo huyo mtu. Labda hata kama Mungu aliwahi kumtumia kwenye mengine, lakini hapo atakuwa ameshaanza kukosea. Dalili ya kwanza ni kuongezeka kwa maovu duniani. Kwenye kipindi hiki tunachoishi, watu wanatamani kuona watu waadilifu, watu wenye maadili ya Mungu wamekuwa wachache kuliko kawaida. Kipindi cha zamani, nakumbuka hata kipindi bado tunaokoka miaka ya nyuma kidogo, ilikuwa ukikutana na ndugu yako aliyeokoka, hata mkakutana tu kamsikia Bwana Yesu asifiwe kwenye gari, unajua umepata na pakulala, umepata ndugu kabisa, na hata kama hauna nauli utachangiwa. Leo haya mambo yamebadilika sana. Kuongezeka kwa maasi. Baada ya kuja kukaa kwenye utumishi, ndipo nakuja kukutana mpaka na wachungaji wanauana ili wagombee uaskofu. Sasa ukimuua mchungaji mwenzio ili wewe uwe askofu, uwe askofu wa nani? Nikakutana mpaka na mambo ya ajabu sana, watu wanaopeana sumu wachungaji, wengine wanaenda hadi kwa waganga ili awe askofu. Wanatoa na rushwa, wanapita kwa wachungaji, anawaambia utakaponichagua nitakupa mabati kwenye hili kanisa lako, nakuletea mabati 80. Yaani mambo yale ambayo tulikuwa tunategemea kuyaona kule kwa watu wa duniani, ili hawa watu wa duniani wajifunze maadili kanisani, ndio hayo hayo yapo kanisani. Sasa kama hayo hayo yapo kanisani, dunia inajifunza wapi? Kuongezeka kwa nini? Kwa maasi. Mathayo sura ya 24 mstari wa 12.
Mathayo 24 mstari wa 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Unaweza ukakaa mtumishi wa Mungu. Anaposema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Ukitaka ujue kwamba kanisa halina upendo, pata jambo linalohitaji sapoti, halafu ashirikishe wapendwa, ndipo utakapoelewa. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwenye hizi dalili, unapoziona dalili za namna hiyo, muda wowote Yesu anaweza akaja. Na kwa sasa hivi watu hawana matumaini, kwa sababu mnaweza mkamtegemea kwamba huyu mchungaji wetu yuko vizuri sana na Mungu. Subirini mje muone atakalokuja kulifanya. Anakuja anafanya jambo moja tu mpaka unajiuliza, hivi mtu yuko serious na Mungu au hivi kwanza anatufikiriaje? Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Wewe angalia leo. Siku moja nikiwa Mwanza, tuliwahi kuwa na muumini mmoja, nikataka nimfuatilie mambo yake kwamba mambo yake yamekaakaaje. Anakuja hapo kanisani, akaja kama wiki mbili. Sasa nikataka nijue. Sasa alipoona namfuatilia, akahama kanisa. Kumbe yule mtu, yani yeye ilikuwa hivi, alikuwa na hawala yake, yule hawala yake akaolewa. Baadaye yeye akahamia pale kwenye familia hiyo ya hawala yake huyo aliyeolewa, tena ndoa ya kanisani. Akahamia hapo, akatambulishwa kama kaka wa mwanamke. Kwa hiyo akaishi hapo miaka 10 na kitu.
Mpaka na watoto wakazaliwa wanamuita mjomba, kumbe ndo baba wa watoto wale. Sio kama unanielewa. Baadaye sasa dunia hainaga siri. Mambo yalivyoanza kuja kugundulika, akaamua kutoka sasa, akamtorosha huyu mwanamke kuja kuanza maisha. Ndo akaja sasa kuja kuanza kusali pale. Mungu akataka nikanasikia hawa watu nikae nao, kuna tatizo kwenye mahusiano yao haya, sijaelewa. Mungu hajaniambia ni tatizo gani. Nilivyotaka nawaita kwamba mimi nataka Mungu anasema na mimi kuna jambo kwenye mahusiano yenu haya. Hebu Jumapili ijayo nataka tuje tukae mnieleze nyinyi ndoa yenu ikoje. Wakahama, wakajua huyu atakuwa ameletewa maneno. Sasa wale watu walivyo ajabu, mwanaume kule wakamwacha na watoto sita. Wamemwacha na watoto sita namna hiyo. Wakaja wakachukua hati ya nyumba wakaiuza nyumba. Baba wa watu akarudi kwenye upangaji na watoto wake. Sasa hawa kwa sababu wameona mimi nataka kuwafuatilia pale kanisani, wakahamia kanisa jingine. Pesa ile wakaitumia ikaisha, maisha yakawapiga. Na Mungu akawabariki wakapata na watoto wawili. Kwa hiyo wakawa sasa jumla sasa ukijumlisha yule mama sasa na watoto kama wanane sasa. Na baadhi ya watoto wa kule wakatoroka wakamfuata mama yao. Kwa pale kukaa kama na watoto kama wanne hivi wanaishi nao. Sasa maisha yakawa magumu. Maisha yakawa magumu mpaka wakaanza kuokota makopo ili wale. Kikafika kipindi mama amekuwa mjamzito tena. Mama amekuwa mjamzito tena, hamna chakula ndani. Na kumbe walishakuja wanaishi karibu na sisi mtaa ule ule, ila huwa wakituona wanajificha, tunapita. Hawataki kufuatiliwa. Sasa huyu mama wakamaliza siku tatu hawajala. Hawana chakula ndani.
Disconnected.
Pale kanisani tulikuwa na utaratibu wa kuwa tunasaidia watu wasiojiweza. Mpaka na watu wa makanisa mengine walikuwa wanaijia. Sasa yeye atakujaje kwa sababu anajua pale wanafuatilia maisha yake? Huyu mama sasa amepata njaa ya siku tatu namna hiyo, akawa anatuma watoto wanaenda wanakula kwa jirani. Yeye anaona aibu. Sasa ni mama mjamzito, akaanguka akazimia. Alivyoanguka akazimia, majirani wamekuja, halafu mume wake hayumo. Majirani wamekuja wakajua ni malaria imepanda, wakabeba wakampeleka hospitalini. Wamempeleka hospitalini, walipomfikisha, walipoangalia, alivyolegea, wakasema waishe, mwaishe, huyu itakuwa ni malaria. Wakaenda wakampiga kwinini. Sasa amewekewa drip ya kwinini na sindano juu, hajala. Hiyo sasa ni siku ya 4, na ni mama mjamzito. Akapitiliza, akaondoka yule mama. Kafariki yule mama. Balozi sasa, tulikuwa karibu na balozi, anakuja kuniamsha balozi saa 12. Anasema tumepata msiba mtaani hapa, lakini hiyo familia haina chakula, leo ni siku ya 4. Mchungaji, tunaomba chakula. Nikamwambia wapeni, wapeni, watu hawajala. Haya, tunawapa sasa chakula ili wakaanze kupika, yani kabla ya mambo yote familia ipikiwe ile. Ile naenda sasa kwenye ile familia, namkuta huyu mbaba ambaye alinikimbia kanisani, kumbe ndo aliyefiwa. Aliponiona akaniang'ania, akaniambia, mchungaji, hapa nilipo hapa tunataka na kufata mwili wa marehemu, sina hata shilingi. Nikamwambia twende, nitakusaidia. Tukajichagua sasa kama watu 7 hivi, tunaelekea sasa hospitali. Ila tunafika hospitalini tunamkuta baba sasa, yani yule mwanaume wa kwanza ambaye walimtorosha mke wake yupo hospitali. Tukamkuta na ndugu zake wapo, ikataka kuwa fujo hospitali.
Nikaanza sasa kushauri, unashauri, ukiwashauri hivi mara wanainuka. Wanasema bwana kuna kaka mzuri, unasema hivi. Ni kaka yake. Ni kaka yake na mke wangu. Kumbe wewe. Na unaona familia kule ya mwanamke imeweka siri na hawana ndugu wa namna hiyo. Unaona maasi yanapoongezeka inapokuwa aibu. Ni jambo ambalo hata ukiwaeleza watu wa duniani kabisa, na ni hawa ni watu wa kanisani, mkianza kuomba wananena kwa lugha, ila mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye zamani, kwenye ule wokovu wa zamani walishatengwa zamani, na zamani watu wa namna hiyo akitengwa anajulikana kila mahali anakokwenda kwamba fulani alitengwa. Sasa hivi watu wanajali wingi wa watu. Mnaweza mkamtenga muumini hapa akakaribishwa na mchungaji mwingine kwamba njoo, hawa hawajui kulea, njoo mimi nikulee. Anachojali yule mchungaji ni ile zaka atakayoipata. Hajali hata kama hii zaka ni labda ametoka huyu mama ametoka kwenda kujiuza ndo ameleta ile zaka. Anachojali ni mafungu ya 10. Kwa vijana ambao mnatamani kumtumikia Mungu, mtumikieni Mungu kwa mioyo yenu yote, kwa moyo wako wote. Mtumikie Mungu kwa akili zako zote. Yaani usibakize hata moja. Na huko ukikumbuka ya kuwa hapa duniani hautaishi sana.
Amina.
Hata kama Mungu akikupa miaka 120, unafikiri miaka 120 ni mingi? Unaona hapa sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi. Baada ya muda tena utashangaa tu tumefika kwenye uchaguzi tena. Yaani baada ya muda, hii miaka 5 inayokuja ni michache mno. Na miaka hiyo 5 inayokuja tunafika mwaka 2030. Tulivyokuwa mwaka 2020, nakumbuka kipindi hicho watu walikuwa na wahubiri walikuwa wanatangaza kwamba dunia inafika mwisho. Zilikuwepo mpaka na nyimbo zinaimba, Y2K ndo mimi kiboko mnanijua, nahangaisha wasomi, doctors na engineers, kompyuta hazikorogi, tuli zimefyata mkia. Huo wimbo nakumbuka walikuwa nasema itakapofika mwaka 2020, mwaka 2000 dunia inafika mwisho. Sasa kipindi hicho nilikuwa nimelima mpunga, nikawa naenda na uangalia mpunga wangu. Halafu sina Yesu ndani yangu. Sijasimama na wokovu, naenda na uangalia mpunga wangu. Kasema manake na mpunga wangu huu I see umestawi kuliko kawaida, nikaacha na kuupalilia. Tunasubiri kwanza huo mwaka 2000 na mwaka 2000. Unajua kilichokuja kusumbua zaidi mwaka 2000, wahubiri wengi walikuwa wanahubiri hivyo kwamba itakapofika, kwamba mlikuwa mnajidai ikifika mwaka 2000 saa 6 za usiku ndipo mtakapojua. Sasa hayo maneno tulikuwa tunayasikia. Tulikuwa tunajifanya hatuendi kanisani, mara mnaenda mara moja moja, ila maneno yale tulikuwa tunayasikia. Matangazo yakawa mengi, matangazo yakawa mengi. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunakesha hivi mpaka imefika saa 6. Tulikuwa tunaangalia mbona hatufi? Mpaka kesho yake. Mpaka kesho yake. Nikasema sasa kama mpaka na kesho yake imefika, nikaangalia mpaka saa 2. Sema ngoja nikapalilia na mpunga wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwa mhubiri ni hatari sana kutaja tarehe ya unyakuo. Kwa sababu maandiko yanasema hata malaika wa mbinguni hawajui. Ni Baba tu wa mbinguni ndiye anayefahamu. Na Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hayatapita kamwe. Kwa hiyo injili yoyote isiyosimama kwenye msingi wa neno la Mungu inatakiwa ipimwe mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaona, tumefika sasa msibani, tumefika sasa hospitalini, ikawa fujo. Ikabidi niwaitie, nikawaambia hapa nawapeleka polisi.
Nikawaita walinzi wa hospitalini, nikamwambia mkiwashinda na hao sasa hivi tunaita polisi, kwa sababu sasa watu wanataka kuuana hapa. Huyu amekuja na ndugu zake wote ni wakali, wanataka mpaka na wanachomoa mpaka na visu. Kasema sasa mambo hatutayavumilia. Mambo yakaenda yakaenda yakaenda, wale kule wakazila, wakasema sisi hatushughulikii swala lolote linalohusiana na huyu mama. Familia hiyo ya kwanza ikaondoka, tukabaki na huyu mbaba ambaye hana hata mia. Si kama nanielewa.
Amina, amina.
Tumeenda tumeenda tumeenda, yaani ule msiba ulikuwa na mgogoro, vikao vingi vilikaliwa, walikaa vikao mpaka siku 4. Maana sisi tulikuwa tumeenda hivi tunataka tumuhamishe kwa sababu hiyo hospitali alipokuwa amefia hakukuwa na mochwari yenye manani mafriji ya kutunza. Kwa hiyo tumhamishe tumpeleke hospitali kubwa. Tumefika pale hawa wanazila, vikaanza vikao, ikabidi watoane kwenye hospitali, wakaanza vikao. Nilivyoenda nao nikamwambia hapa tuchange tumpe huyu pesa, tuulize gharama za hospitali ni kiasi gani. Tukaambiwa 70,000. Haya, 70 hii hapa ya hospitali. Tumeitoa hiyo 70. Wametoana hapo, baadaye wakaenda wakakaa vikao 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 mpaka siku 4. Mwili wa yule mama ukaharibika, hawakuuhamisha na hata kuuhamisha pale. Kwa hiyo ilibidi wakaufunge kwenye makaratasi na ulizikwa na watu 4. Na watu huku sasa walishasambaa, wamesikia mambo ya ajabu, watu wanasema mambo ya kijinga haya, mimi na ngoja niende nikaende na shughuli zangu. Dhambi ina gharama. Tena gharama yake inaanzia hapa duniani na baadaye mwishoni. Sasa mimi najiuliza, huyu mtu kama ndani ya huu kama hakupata muda wa kutubu ilikuwaje? Sasa mchungaji wa kanisa hili alikuwa rafiki yangu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepata msiba hapa, nisaidie sasa kuhubiri msibani. Nikajiuliza, sasa nahubirije na kitambi chote hichi? Halafu watu wanaokuja hapa waje wajue kwamba muumini huyo amekufa njaa. Si tutalifanya jina la Yesu litukane mahali hapa? Nikamwambia mchungaji, hapa siwezi kuhubiri. Maanake watu lazima minong'ono itakuwepo. Hey, unaona hawa wachungaji wanakula sadaka zetu. Unaona walikuwa nini? Unaona? Ina maana kweli wanakosa tu kweli hata unga tu kweli hata hii jamani, upendo wa wetu kisha. Maneno yatakuwa ni mengi kuliko kawaida. Nikamwambia mchungaji, kwa mazingira hayo na injili ya kwanza nianze na wewe, uwe unajua maisha ya waumini wako yanavyoendelea kuanzia leo. Lakini kuniambia nihubiri mbele ya hawa watu, ngoja niishi kama mwanajamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia msingi wa kanisa ule wa kwanza. Kanisa la kwanza aliloliacha Yesu, mpaka watu walikuwa wanauza vitu vyao wanaleta kanisani wanagawana. Leo uje ufanye kitu cha namna hii. Kwa mfano, niliwahi kufika kanisa moja, nikampenda sana mchungaji wa pale. Yeye alikuwa ameweka kamati ya michango ya harusi ambayo inakuwa inasimamia vijana na mabinti wanaooa na kuolewa. Sasa yeye hahusiki, manake kuna mwenyekiti, kuna nani, wale ndio wanahamasisha kanisani. Akatokea kijana mmoja ni yatima, hana baba hana mama, ila anafanya kazi nyingi sana za kanisani. Kanisa likakaa mwezi mzima hawajapata hata shilingi. Wakati kuna vikao vingine huwa wakikaa kikao cha kwanza wanatoka hata na milioni 2 keshi. Mchungaji anawauliza kwamba Harusi imebaki wiki 2. Mwenyekiti, kuna shilingi ngapi? Mwenyekiti maelezo mengi. Anajiumauma, anasema hatujapata sasa, ndo tulikuwa tunataka tukae na leo. Yule mchungaji akawaambia kwamba nyinyi mna roho mbaya sana. Kwa sababu wajua kamati hii hii huwa mkiferi sana kikao cha kwanza mnaanzia kwenye 900,000. Sasa mmekaa vikao karibu 4. Alafu mnaniambia hamna shilingi, maanake mmemzilia huyu kijana. Na ni kwa sababu gani mmemzilia? Ni kwa sababu hana watu hapa, hana pesa, hana ndugu. Kwa hiyo nyinyi mnawachangia wale watu ambao baadaye watakuja wawachangie. Akawaambia hivi, sasa nina ng'ombe wangu wa maziwa atachinjwa siku ya harusi. Na akawaambia na waacha mkae leo kikao cha mwisho. Hata msipopata hata 100, baada ya wiki 2 mtakuja mule wote, mtakuja munywe. Siku nitanunua, nitagharamikia kila kitu cha mwanangu. Akasema yani mpaka machozi yalinitoka, nikasema wachungaji wa namna hii sio rahisi kuwapata. Mimi nakumbuka kwenye harusi yangu hadi gari la mzee wa kanisa nilikodi nikatozwa 80,000. Mzee wa kanisa mahali ninaposali natoa na zaka. Nikatoa 80,000 na mchungaji alikuwa na magari matatu. Nikatoa 80,000. Nimetoa 80,000. Siku ya harusi inaletwa halina mafuta. Likaja likapakiwa. Saa 4 kamili wananipigia maharusi wanasubiria gari. Mimi najua kwamba walishafuatwa. Kumbe limeletwa nyumbani likaja likapakiwa. Nakuja kuwapigia wanasema, unajua sasa mtumishi, sasa kumbe halina mafuta inabidi uongeze 30,000. Nikaongeza 30,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaongezea 30,000 wewe ukiwa na kanisa changa, ambapo umetoka kwenda kuanzisha kanisa changa hujapewa hata 100, unawekewa mikono tena, watu wamekuzunguka, kanisa kubwa la watu zaidi ya 300. Alafu wanamaliza na kuambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Sasa nenda sasa. Alafu mambo yakishaanza kuwa mazuri huko, masaa yote wanataka wakakusomesha walete mchungaji mwingine hapo. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Sasa unapoiona dalili ya namna hiyo, ujue ni dalili ya siku za mwisho. Na dalili ya hiyo siku za mwisho manake unyakuo muda wowote. Nafikiri siku nyingine tutakuja kuendelea na somo hili. Na tunaweza tukaishia leo kwenye hii point moja. Maana nilikuwa na point nyingi kweli hapa kama 8. Kama dalili kama 8 za siku za mwisho. Hebu nisomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Anaposema upendo wa wengi unapoa. Leo hii makanisani, kama huyu mtu ana jambo lake, hana watu nyuma yake, maanake hajuani na watu, hana connection, zile connection kama za kule duniani. Ni sawa sana duniani kule unaingia kwenye ofisi unaulizwa nani unajuana na nani kwenye hiyo ofisi. Ukisema haujuani na mtu yeyote unaonyeshwa mlango wa kutokea. Mambo ya namna hiyo yapo kanisani. Nikaja nikashangaa sana, hadi mtu anaweza akawa na wito anataka kwenda kusoma kwenye chuo cha Biblia. Nafasi zinatoka kwamba kuna ufadhili wa watu kusomeshwa bure. Jina lake haliwezi kupita hapo. Mpaka awe na watu wa kumsemea. Tena wale watu wawe na jina. Asipokuwa na watu ataachwa mwenye kipawa, litachukuliwa ni mtu ambalo hata halina hata time na Mungu, litapelekwa kwenda kusoma huko.
Nisomea.
Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu.
Hivi unajua sasa hivi kuna mahali pengine unaweza ukapeleka, nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki yangu hapa Dar es Salaam. Ndio maana mimi sasa hivi nimeshapunguza sana marafiki kwa watumishi wa Mungu. Siku moja tukiwa kanisani kwake, anapigiwa simu na watu. Wale watu wana mtu amepagawa na mapepo, wana ndugu yao amepagawa na mapepo. Anawaambia hivi, akaanza kupatanisha, anawauliza si mnaujua utaratibu? Kauliza utaratibu gani mchungaji, tuelekeze. Kukemea pepo ni 70,000. Wakasema sisi hatuna hela. Hasa kama hamna hela sasa katafuteni mtu mwingine. Tumeenda kwa wachungaji wengine tumekemea, imeshindikana, sasa hii, leo ni wiki ya pili. Ambia basi kama hamna hiyo basi tupunguzie. Hamna, siwezi kupunguza, wanapunguziana kama biashara. Aya, baadaye wakamwambia wamtangulizie 30,000. Alafu akamwombea tu kidogo, pepo lile likanyamaza. Akawaambia hivi, mkiipata sasa ile 40 nyingine mtaituma nije nimalizie huduma. Nikasema huyu sio rafiki yangu. Unaonaje huyu mtu ambaye hajamwombea akienda akafa? Unafikiri angekuwa ndugu yake anaweza kafanya hii michezo ya namna hii? Maanake huyu mtu hana upendo na kanisa. Na kama hana upendo na kanisa, hatufai kanisani huyu mtu.
Amen.
Bora kaanzisha hata chama cha sako sikule wanakopeshana. Sasa hivi mambo yameshakuwa magumu sana. Sio marahisi kama unavyofikiria. Angalia, mimi najifunza kwenye huduma za wazee wetu. Nilikuwa namwangalia sana mzee wetu Moses Kulola. Kuna kipindi akiwa Mwanza amemaliza mkutano mkubwa sana furahisha, baba mmoja akamfuata akamwambia ng'ombe wake anaumwa na ng'ombe zinakuwa zinakufa tu. Akamwambia twende nikamwombee. Yaani mhubiri anayeshuka amemaliza mkutano mkubwa, ambayo mikutano hiyo sasa hivi wanasema ya kimataifa, si ndio? Kwa sasa hivi huwezi kumsogelea huyo mhubiri wa namna hiyo. Ukimsogelea utasukumwa. Mzee wa watu akaenda tena mtaani kabisa, na hawakwenda na gari, wakatembea kwa mguu. Wakaenda sasa na timu yake, anamwambia sasa mzee, si umechoka, sijui tukupeleke hotelini. Anambia kwamba twende kwanza kwa hawa, kama nyinyi mnaenda hotelini, tangulieni hotelini. Hayo sasa unaendaje hotelini tena, mzee anaenda huko? Kabidi na wenyewe waje hivyo hivyo kinafiki, ila hawapendi. Kafika akawekewa mkono ng'ombe, akadondoka chini. Wananchi wote wakajaa mazingira yale, wakasema yule mhubiri alikuwa kwenye viwanja vya furahisha yuko pale. Ikawa huduma mpaka usiku. Watu zaidi ya 200 wakaokoka na kanisa likapandwa hapo. Kilichozaa hilo kanisa ni ng'ombe. Lakini huyu mhubiri amekuwa ni rahisi kumchukua na kumpeleka nyumbani. Hebu angalia watumishi tulio nao leo. Hivi ni rahisi kwenda kumchukua umpeleke nyumbani kwako? Sikiliza, hata kama una ndugu yako amekaribia kufa, hakanyagi huyo mtumishi. Labda uwe na hela sana. Kwa mfano ukafika pale ukasema, mtumishi wa Mungu, nimefika mahali hapo. Kwanza gari yako iko wapi mtumishi? Hauna gari? Akaunti yako inapokea hela? Una akaunti? Akakuhamishia hapo milioni 100. Sasa kesho utaenda kuchukua gari. Alafu na ibada zote zinakuwa kwenye ile familia. Ibada ya shukrani, ibada ya nini, ibada zitazinduliwa zote.
Kabisa.
Na mtumishi atakapo akiitwa tu hivi ameshakohoa. Hata akifanya tayari mtumishi alishafika. Unasema tufike hapo. Unapoziona dalili za namna hii, zamani kanisa halikuwa hivyo
kabisa.
Alafu sasa kibaya zaidi, mimi nafikiri kila baada ya miaka 5 kanisa inaharibika zaidi. Kwa sababu nikiliangalia hata kanisa la miaka ya 90 na tu, ule wokovu wa miaka ya 90 na sio huu. Sasa hivi unamkuta mtu amesimama hapo amejiva mpaka nguo kamembana. Mpaka hata kutembea anashindwa. Hapa nami haleluya, ameshika na maiki. Haleluya. Mimi Mungu angalia mavazi. Hata ikitokea nyoka tu hapo kukimbia, sio hawezi kukimbia huyo. Kama amevaa sio wanavaa sijui vinini hivyo siku hizi. Lakini yuko madhabahuni anaomba sasa pale anafundisha. Hivi unategemea vijana walioko pale wanasikiliza neno kweli? Sio kwamba wanasikiliza neno huko wana neno lao jingine kichwani. Andiko linasema usitutie katika majaribu bali utuokoe na yule mwovu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yanaendelea makanisani. Yaani ukiliangalia kanisa, unajiuliza, unapata hasira ya Roho Mtakatifu. Unajiuliza, alafu ukihubiri maneno unayoyahubiri unaonekana wewe umepitwa na wakati, ni wa zamani.
Ni kweli kabisa.
Wenyewe wana Yesu mwingine. Sikiliza, Yesu hajawahi badilika. Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amina, amina Baba, amina. Yes.
Angalia hivi huyu Mungu ambaye kweli alikuwa kipindi hicho na kina Haruni, anawapa mpaka na masharti ya namna ya kuingia madhabahuni. Leo tumvalie namna hiyo madhabahuni kweli? Wengine wanaabudisha. Hivi mnaonaga lakini?
Ndio baba, wengi sana.
Eti kwa sababu ibada ni ya kimataifa, Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Kweli? Yaani ukipita baa siku hizi hata wahudumu wa baa wana nguo nzuri kuliko waabudisha sifa wa kanisani. Unaweza ukawakuta wale wa baa wana t-shirt, wamevaa t-shirt na sketi, wanafungua bia, wanawafungulia watu bia. Lakini wa kanisani amevaa kasuruali fulani hivi mpaka kameuchora mwili wake wote, mpaka unajua kabisa pale alikuwa na kovu hapo. Na ni mhudumu huyu mhudumu sasa anabeba watu wanaodondoka. Sasa huyu ana Yesu kweli huyu? Na Biblia inasema yale yamtokayo mtu ndio yanayojaza moyo. Kwa hiyo huyu mtu kama amefikiria kutoka kwenye serikali ya kichwa chake akanunua nguo ya namna hiyo akaivaa, huyu mtu sio mzuri. Moja kwa moja sio mzuri. Na ukitaka kujua kama sio mzuri, mpe tu muda. Baada ya muda tu utakuja uone mambo yatakayotokea. Unajua sasa hivi wokovu unarahisishwa sana. Hebu endelea kusoma, nafikiri tusome tu hapo basi.
Tarudia mstari wa pili, inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio watii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Kipindi cha zamani nilikuwa naona hata mchungaji akitukana na mchungaji mwingine anaenda kuomba mlimani. Sasa hivi anaingia TikTok jioni. Watakutana TikTok. Alafu maneno yanayomtoka huyu mtu, Biblia inasema wala matusi yasitoke kinywani mwenu.
Maneno yanayomtoka hata mtu wa mataifa. Tena kuna wengine mpaka watu wasiookoka wanakuwa na comment wanasema, kumbe na waliookoka siku hizi wanatukana. Yaani mpaka wao wanashangaa wanasema, hatuwaelewi hawa watu, hatuwaelewi. Zamani wokovu tulikuwa tunavutwa kwa sababu ya yale matendo ya wale watu wanavyobadilika. Sasa hivi wokovu umebadilika sana. Na nina mashaka kule tunakokwenda. Maana mimi ninapoona hii tena unabadilika kwa kasi. Kila baada ya miaka 5 ukiupima wokovu ni changamoto. Kuna kipindi nilikuwa nachunga kanisa Mwanza. Kanisa lilikuwa na watu wachache kama watu 80. Nikaenda mlimani. Nikaandika mahitaji yao yote, alafu nikaenda mlimani siku 7. Namwambia Mungu awajibu kwamba nimechoka kuwaombea hawa watu, sasa Mungu niambie utawajibu lini. Nimebeba mahitaji yao. Nimeomba kuja kufika siku ile ya 6. Mungu ananiambia unataka kulijua hilo kanisa unalolichunga. Bwana akaniambia nikija hapo kanisani sichukui yeyote. Nikamwambia Mungu, serious? Nikaoneshwa kuna kondoo watatu, wengine ni mbuzi wote. Na kipindi hicho kanisa lilikuwa limejaa, ni mbuzi alafu wana watoto wao. Sasa nakuwa nawaweka juu ya meza, ndio hiyo kazi ya uchungaji sasa. Nawaweka juu ya meza, wanaruka, wanataka kwenda kulisha kwenye mazao ya watu. Mimi niko na wachunga na waweka juu ya meza namna hii, na waletana chakula na wachunga hapo. Alafu wanaporuka, wanapokimbilia kuna chui, wenyewe hawajui. Kwa hiyo nilikuwa na kazi kubwa ya kuchunga chui. Na wale kondoo watatu waliokuwepo wamekonda, halafu wamejaa, yani ni kama kamelala kwenye mavi. Kwa hiyo ni wachafu. Kwa Mungu akaniambia kuna watu watatu waliookoka na wenyewe maisha yao sio mazuri mbele zangu. Unaonaje wewe ukiwa mchungaji wa watu 80 alafu umeenda kufunga siku 7 bila kula wala kunywa kwa Mungu kwa ajili yao, na Mungu akakwambia nikija sichukui yeyote hapo kwenye kanisa lako? Maana yake hiyo kazi uliyoifanya imeteketea. Wewe unaweza kufanyaje?
Kwanza naweza kushuka mlimani ili mtubu tu.
Sasa nafikiri hata ukiwaeleza watu kutubu wanaelewa. Watu siku hizi wanatubu hivi, Baba, katika jina la Yesu Mungu naomba unibariki. Baba, katika jina la Yesu natubu, natubu, natubu dhambi na makosa, Baba naomba unibariki katika jina la Yesu. Watu wanaweza sana maombi ya vita na maombi ya kubarikiwa, lakini maombi ya toba kwanza ni machache. Ukisema hivi tuna kongamano la kutubu, utapata watu wachache sana, tena watu ambao maisha yao yalishaharibika. Ukisema hivi tuna kongamano la kuua adui yako, hapo muandae viti, muongeze viti. Au tuna kongamano kwamba ndani tuna kongamano la kupokea mkono wa baraka, kwamba ndani ya hili kongamano maisha yako yamebadilika. Muongeze viti kwenye hilo kongamano.
Kweli baba.
Kwa watu wengi wanaangalia vitu vya mwilini, sio vya rohoni. Mungu anaangalia zaidi vitu vya rohoni kuliko vitu vya mwilini, kwa sababu ukifanikiwa rohoni utafanikiwa tu na mwilini.
Amina. Amen. Yes.
Kuna mambo mengine adui anazuia watu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo sana. Hey, hebu malizia hapo mpaka mstari wa 5, nafikiri tuishie hapo leo.
Inasema wasiopenda kwao wa kwao.
Aha, tuna kanisa la watu wasiopenda wa kwao. Manake mtu kanisani Unaweza ukakuta alishamnunulia mchungaji suti tatu, mama yake kijijini analala njaa. Akifika kanisani, oh, na leo tena familia, mimi kama familia ya mimi na familia yangu na mama hapa tunajitoa mwezi huu tutajaza mafuta ya gari ya mchungaji yote mwezi mzima, alafu pia tutakuwa na suti mbili za baba na suti mbili za mama. Akitaka kwenda kumsalimia mama yake mzazi kijijini, wanachukua magauni yaliyochakaa. Unafikiri huyo mama wa kijijini yeye hawezi kuvaa ile suti mpya?
Anaweza.
Tena ukimpelekea mpya atafurahi, atawaringishia na wenzie. Sikiliza niwaambie, hivyo unajua wazazi huwa wanajisifia watoto.
Mm.
Kuna kipindi nakumbuka nilikuwa nafanya biashara za vitenge, nikaweka utaratibu, kila nikienda kwenye biashara, nikienda kwenda kuhemea bidhaa, kitenge kimoja cha mama. Nikienda kwenda kuhemea bidhaa, kitenge kimoja cha mama. Angalia watu wengi ambao Mungu amewafanikisha kanisani, ukiangalia ndugu zake wana maisha magumu sana. Yaani, kwa mfano wewe Mungu amekubariki, watoto wako wanasomesha English medium, alafu ndugu yako amekosa hela ya kumnunulia mtoto wake sketi ya shule na anakupigia simu unasema hauna.